Unajua ndio maana nyinyi wanawake Tanga mnaonekana wanga nyinyi.
Sasa shida iko wapi kwani hapa?
Mimi napepeta mchele mimi leo.
Kwani kuna maajabu gani? Mbona kawaida tu.
Ah.
Haya, hodi hodi wenyewe. Naona Mr. and Mrs. Eh?
Oh, jamani dada yangu.
Karibu dada, karibu.
Ah, kwani hujanipigia hata simu kaniambia?
Wewe. Yeah, surprise, si unajua tena.
Ah, ipo ni surprise jamani.
Nimewa surprise.
Ui, au panapitwa hapa.
Shemeji,
Sidhani kama
Naam, shemeji yangu.
vipi?
panakaaje.
Safi, karibu.
Habari za hapa? Za masiku.
Nzuri, kwema kabisa. Ah, alhamdulillah, tunashukuru salama kabisa.
Naona sijui ndio supu au kitumbo.
Hatari hiyo.
Ah,
Habari za
Nimekuja
bana ndio.
kunenepa.
ka mguu kazuri, mimi nanenepa mdogo wangu shida.
Bana.
Unanenepa. Unanizidi hata mimi.
Unanenepa na shida. Hivyo hivyo.
Shemeji karibu, naona unaanza kupunguza punguza matonge hapo kidogo.
Asante shemeji yangu.
Ah, shemeji yako bwana matata
Mwanangu
Shemeji acha
huyo.
wa jambo lakini.
hila huyo ana hila huyo. Na leo nitaula mpaka basi.
Ehe.
Haya tena.
Yule si Hidaya jamani.
Makubwa.
Anakuja na kina nani tena?
Ha? Hidaya leo.
Balaa langu.
Mungu wangu.
Oh, wenyewe.
Wenyewe vipi wewe?
Karibu.
Si mwenyeji mwenyewe vipi?
Karibu. Shikamoo.
Msogee, msogee. Jamani karibuni.
Karibuni.
Asante, asante.
Karibuni sana. Haya.
Ah, dada, hao ni wageni wangu, japokuwa sikuwa nimewataarifu, lakini walisema siolewi. Sasa safari nitaolewa na mabwana za watu, sitoki nao tena. Nimepata kwangu wa peke yangu mwenye huyu hapa. Sio unaona jinsi alivyo.
Yaani unamaanisha kwamba umekuja kumtambulisha?
Na tuwe na posa hapa, kila kitu tukimaliza.
Lakini sisi sio wazazi wako, wewe si mfanya kazi.
Ah, tunafanya huku huku bwana, sio lazima wazazi, anataka kunifanyia nusura.
Binti yangu kweli.
Chap chapu tu hapo jamani.
Kaka, unamjua vizuri huyo?
Huyu mimi ni mpenzi wangu.
Aha, tu haina haja dada, usiulize sana. Ananijua ndo maana hadi amekubali kuja hapa, basi tujue tunafahamiana, ndo maana nimemleta. Ndo maana nimetumia na dada ndio alivyonitumia hela nikatumia na mimi kwenda kumfuata.
Binti umemtoa wapi?
Anko, si umemwona alivyo?
Nimemwona. Bro, wewe hivi unashughulika na kazi gani kwani wewe?
Kuhusu kazi, unajua hapa mjini sisi tunajishughulisha.
Ah, huyu mimi anafanyaga kazi ya airport, lakini sasa so airport hivi mimi ndizanige anarushaga ndege lakini harushagi ndege. Waga kwenye yale wanaona ligi mabegi kule airport ndio. Si unaona alivyojaza jaza hivi.
Anaonekana.
Kwa tutawezana tu sisi wenyewe.
Haya kaka, kabila gani kwani nyinyi?
Sisi
Haina haja hata kujibu. Mimi nitajibu tu kila kitu. Kabila lao ni yale yale akina kile kile.
Sasa wewe kila kitu unataka uelezee wewe, kila kitu.
Ah, namfahamu mimi maana ni wa kwangu.
Wote wawili?
Nitawajibu tu. Huyu ni shemeji yangu na huyu ni ndo mume wangu mtarajiwa. Kabila lake ni wale wakina Nyange wale.
Akina Nyange?
Wakina Nyange wale.
Mambo ya mjini.
Ama wajui niwaelekeze au mmeshawapata?
Hapana, tushajua.
Tunajua, tushajua.
Ah.
Kwa hiyo sasa Hidaya mdogo wangu mmeshakubaliana?
Sasa kama tungekopa tujakubaliana, tungekubali mpaka hapa kufika. Hao wameshakubali, wanatakiwa kunifanyia nusura tu, mimi niolewe, tumalize tu mambo yangu tu hapa hapa leo leo.
Ndio.
Nini tena jamani?
Na kweli nusura hiyo.
Nini? Alafu mimi usishakataaga jamani.
Haya.
Si nilishakataa, nilishasema sikupigie huyu mtu simu, kwani unakubali kuongea naye?
Kumekucha.
Kwa sababu gani? Nitakujaje nimbutue siku moja afu nitawachanganya, usinichanganye na wewe. Usinichanganye nasema. Usinichanganye. Ngoja kwanza hapa tusijibu simu. Hebu weka hii simu kwanza. Si, sasa tuendelee tu na mambo yangu ili nifanywe nusura.
Eh.